Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun walau kariha adh-dhalimun. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyyi al-ummi al-hadi ila as-sirati al-mustaqim wa alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Wa ba'd, fayaqulu rabbul izzati wal jalali ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'aul kafirina illa fi dhalal. Awali tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha katika jioni ya leo kukutana mahala adhim, wakati adhim, kwa ajili ya jambo adhim la kumzungumza kiumbe adhim aliyetumwa na Mola adhim, kama ilivyotolewa anwani ya muhadhara wetu wa leo na msimamizi imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abdallah El-Mindhiri, aminu birisalati almuhammadiyya. Nukta tatu hizo: aminu birisala almuhammadiyya ni mada iliyobeba thalathatu anasira, vipengele vikuu vitatu: imani, ujumbe na mbeba ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upokeeni kikweli, uaminini kikweli ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza, tuna imani. Wakati tunaelekea katika maudhui yetu ya leo, tunaposema aminini, tunakusudia imani ya namna gani? Aminu bimaana nulinu liman, twaitangaza imani hapa, na imani kama walivyoieleza wataalamu wa somo la aqida, i'tiqadun bilqalbi wa tasdiqun billisani wa amalun biljawarihi yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Tunaposema aminu, tunakusudia imani hii. Maudhui yenyewe, neno lililobeba maudhui limegawanyika katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni imani. Aminu, aminini. Twatakiwa tuamini, tusisogee mbele. Imani ni nini?
Tuambiwa tuamini. Imani ni nini? Ili tuweze kujikagua kila mmoja kwa nafasi yake, kwa wakati wake, kwa mahala pake, aweze kujikagua hapo tulipotakiwa tuamini. Mimi nimo, nipo hivyo. Mal iman wama adraka mal iman ayuha sada, thumma ma adraka mal iman. Fal iman huwa kama qalahu almuwahhidun i'tiqadun bilqalb. Tunaposema imani, twatakiwa tuwe na itikadi ya sawasawa moyoni, sio ya kinywani tu. Inaanzia moyoni, ianzie moyoni, ikiwemo ndani ya moyo, wa tasdiqun billisani, alafu ulimi ndio wathibitisha ile kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yatakiwa kwanza ianze wapi? Moyoni. Ulimi unathibitisha yanayotoka moyoni. Lakini kama utasema yasiyokuwemo moyoni, haiwezi ikahesabika kuwa ni imani. Na ndiyo maana wanafiki wa Madina Allah aliwaumbua kwa kusema yaquluna biafwahihim ma laisa fi qulubihim, wanasema sema tu vinywani lakini hayapo moyoni. Sasa hatutakiwi hivyo, tuamini. Aminu birisalati almuhammadiya. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Aminini kisawasawa, upokeeni kisawasawa ujumbe aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad. Aminini. Imani ni nini? Itiqadun bilqalbi, kuamini moyoni kisawasawa, wa tasdiqun billisani, alafu kuthibitisha kwa ulimi. Tatu, wa amalun biljawarihi, na kutenda sasa kwa viungo vyako yale uliyoyaamini. Imani yako ya kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaelekeza nini? Baada ya kuwemo ndani ya moyo, ulimi ukasema, sasa viungo vyako vinatakiwa viishi vikiashiria hicho ulichokiamini. Ujumbe wenyewe ni ujumbe wa nani? Ar-risala. Ujumbe cha kuamini nini? Ar-risala, ujumbe. Tunaposema neno ujumbe, ni neno linalobeba vitu vinne. Ukisema risala ni ijazum bi arba'ati ashiyaa, ni ufupi wa vitu vinne. Ujumbe, risala. Kwanza ni ule ujumbe wenyewe. Pili, ulikotoka, mursil, mtoa ujumbe nani? Kuna ujumbe, kuna mtoa ujumbe. Tatu, mursalun biha, lazima apatikane mpewa ujumbe, aliyetumwa kwa ujumbe huo. Na nne, mursalun ilai, anayepelekewa ujumbe. Kwa hiyo tunaposema ujumbe, tunatakiwa tumjue huu ujumbe ni ujumbe gani na nani kautoa ujumbe huo, na nani kakabidhiwa ujumbe huo, na wapi waenda ujumbe huo. Falmursilu huwa Allah. Falmursilu huwa min? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoa ujumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kajieleza mwenyewe subhanahu wa ta'ala katika surati al-Fath aya 28, mimi ndiyo mtoa ujumbe. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, si mwingine yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilhuda, hali ya kibeba muongozo pamoja na ukweli wa maisha yao hao wapelekewa. Kwa hiyo mtoa ujumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fama risala, fama risala, ujumbe wenyewe ni upi?
Ujumbe wenyewe ni Qur'ani. Ujumbe, mtoa ujumbe ni Allah. Ujumbe wenyewe ni Qur'ani. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa mina dhulumati ila nur. Mtoa ujumbe ni Allah na ujumbe wenyewe ni Qur'ani. Yote mnayotakiwa muyaamini, muyathibitishe kwa kinywa na muyaishi, yamo ndani ya dafatayil mushaf, yamo ndani ya jarada mbili za msahafu mule, min al-Fatiha ila nas. Maisha yenu yanatakiwa yaishi. Tunaposema aminu birisala, bimaana aminu bikitabillah, kikamateni sawasawa kitabu cha Allah. Umaskini uliokuwepo, fitna zinazozunguka Waislamu, mapenzi yaliyopotea katika maisha ya Uislamu, sababu yake ni kukipa mgongo kitabu cha Qur'ani. Walau ja'ala an-nasu kitaba Allahi imaman lama dhallu wama adallu, laiti watu wangalikifanya kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo dira, imamu wa maisha yao, wasingepotea na wasingepoteza wengine. Tarakuhu min warai dhuhurihim, Qur'ani wameiacha nyuma. Tumebaki kusema tu tunapozika kwenye kitabu cha talqini, wal Qur'anu imami. Je, ni kweli Qur'ani ndiyo muongozo wa maisha yetu? Mtumaji ni Allah, kilichotumwa ni Qur'ani. Nani katumwa? Walmursalu nabiyuna Muhammadun. Qur'ani inasemaje? Muhammadur Rasulullah. Nenda pale Fath 29. Unapomtafuta mjumbe mwenyewe ni nani? Muhammadur Rasulullah, si mwingine, ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika kabisa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wale wataalamu wanaosoma balagha wanajua ibara hii ni jumla smia katika zile taakidatu bisiyaqi, misisitizo ya Qur'ani kwa mujibu wa mtiririko wa maneno. Maneno endapo yatakuja kuwa ni mubtada na habari. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema Muhammadun Rasulullah. Kama yupo katika ninyi mnaoisikiliza Qur'ani, kama yupo katika ninyi mnaoisoma Qur'ani, kama mupo katika ninyi ambao mumehifadhi ndani ya nyumba zenu Qur'ani, mwenye mashaka kama yupo, Mungu anaweka msisitizo, ondoa wasiwasi wako, ondoa shaka yako, itupe. Hakika kabisa huyu Muhammad ni mjumbe wa Allah, ametumwa kwa maneno yaliyokuwa ndani ya jarada mbili za Qur'ani. Falqur'anu risalatullah, Qur'ani ndiyo ujumbe wenyewe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuijua hadithi iko wapi, ukitaka kuijua fiqhi iko wapi, ukitaka kuijua tauhidi iko wapi, ingia ndani ya Qur'ani. Qur'ani itakuelekeza hadithi nini inapatikana wapi, Qur'ani itakuelekeza fiqhi, Qur'ani itakuelekeza tauhidi. Kila kitu kimo ndani ya Qur'ani, na kisichokuwemo ndani ya Qur'ani hakimo. Ikiwa Allah ndiyo mtumaji na Qur'ani ndiyo ujumbe wenyewe, na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume aliyetumwa, wapi yapeleke? Ila nasi kafa, ila nasi kafa, hakuna ubaguzi. Fanabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyul aulama, rasulul aulama. Mtume wetu sisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa utandawazi. Ujumbe wa Nabii Muhammad hauna ubaguzi. Amekuja kwa sampuli zote za watu, kila sampuli ya mtu basi ajue Nabii Muhammad wa kwake, ila man aba. Mwanamume, Mtume Muhammad kaletwa kwako we mwanamume.
Mwanamke, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kwake huyo mwanamke. Mzee, Mtume Muhammad kaja kwake huyo mzee. Kijana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kwake kijana. Tajiri, Mtume Muhammad ni wake. Maskini, Mtume Muhammad ni wake. Mzima wa afya, Mtume Muhammad ni wake. Mlemavu na mgonjwa, Mtume Muhammad ni wake. Ila nasi kafa. Mwanawachuoni Safiur Rahmani Mubarakpuri katika kitabu chake maarufu, kitabu pendwa ambacho kwa wataalamu kimetajwa kwamba ndiyo kitabu namba 1 katika vitabu vya historia ya dini. Wataalamu duniani wamekubaliana ni kitabu kidogo, lakini ndio kitabu kilichokuwa standard kuliko vyote katika somo la historia, Ar-Rahiqul Makhtum, kitabu cha mwanawachuoni Muhindi huyu Muhindi Safiur Rahmani Mubarakpuri alipoeleza sira, manake tunasema maulidi, maulidi manake ni sira, muhadhara tunazungumzia sira, mwenendo wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad. Tunamsoma, tunamsikiliza, tunamueleza, tunamtashkhis Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa kanat hayatuhu, maisha yake yalikuwaje. Sasa mwanachuoni huyu anasema asira, sira ni nini? Sira hiya risalatu allati hamalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almujtama'i albashari liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi wahda. Ni ujumbe kamili aliyoubeba Bwana Mtume Muhammad kuupeleka katika jamii ya watu. Kwa lengo gani? La kuwatoa katika viza mbalimbali, matatizo mbalimbali, kuwaweka katika nuru moja tu inayoitwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wote wafunikwe na mwamvuli huu, wakae chini hapo, mwamvuli wafunike. Ndiyo kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume. Atakayetoka hayumo, mwamvuli wetu ni mmoja tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukijiona wampenda Mtume, ingia chini ya mwamvuli, usiwe mbali. Na ndiyo maana moja katika hutuba zake Bwana Mtume Muhammad aliwaambia wanafunzi wake, kwa maana masahaba zake, aliwaambia maneno maarufu yanajulikana mpaka na watoto wanaosoma madrasa, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kila atakayenishika, kila mfuasi wangu, umma wangu wote peponi, hakuna atakayetoka, umma wangu wote peponi. Akastathni Bwana Mtume, akavua, akasema illa man aba, isipokuwa yule ambaye hataki mwenyewe kwenda peponi. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anayasema, tayari masahaba walishamsikia Mtume akiisifia pepo, utamu wake, raha zake na yaliyomo ndani. Na watu wataalamu wa somo la adabu wana methali yao, wanasema al-insanu asirul hawa. Hakuna atakayepinga maneno haya hapa. Al-insanu asirul hawa, mwanadamu yoyote anakuwa ni teka, anakuwa ni mtumwa wa mambo mazuri. Hata ukimuona shehe ana kijuba kama cha kwangu, hata ukimuona shekhe ana kiremba kama cha Shekhe Abdallah au kama cha Shekhe Ali Basaleh, lakini hakuna huyo shekhe wali daruweshi sharifu atakayekataa mazuri. Yani ndivyo tulivyoumbiwa, al-insanu asirul hawa. Yani wewe unakula ugali na bamia, alafu uletwe wali umekubali nazi kwa kuku, useme hapana, mimi hapa hapa kwenye bamia walillahi alhamdu. Acha maneno yako wewe. Mtu huyo Mungu hajaumba, Mungu hajamuumba mtu huyo. Na ndiyo maana vitu vizuri Allah alipotaka kuzungumza alitumia lugha ya tazyini, zuyina linnasi hubu shahawati.
We haumo, sio mtu. Wamepambiwa watu wote kupenda mazuri mazuri, watu wote wameumbiwa hivyo, lazima tupende vizuri. Alafu Mungu akaleta ile takmila, bayanu mimbabi tamthili, wanaita watu wa balagha, ni bayanu mimba, akasema minan nisa. Sio hivyo tu, hii ni bayanu mimbabi tamthili, ni ufafanuzi katika sura ya mfano tu. Katika hivyo tulivyopambiwa vizuri vya kuvipenda, Allah akasema minan nisai, kuanzia kina, kama vile nani? Wanawake. Shekhe, hata ukiwa shekhe unalemba kama la Saidina Abubakar Siddiqi, akipita mwanamke mzuri mbele yako lazima ushtuke. Usiposhtuka una matatizo. Ndivyo tulivyoumbiwa, hayupo hata imamu hapa tumuulize. Ile astaghfirullah maana yake kaona na kashtuka, ndio maana anasema astaghfirullah. Asipoona hawezi kusema astaghfirullah. Na mara nyingine huwaga nawaambia istighfari nyingine zinakuwa zile istighfari fake. Ndio maana mtu mmoja alipata kusema wa inna lanastaghfirullah wa in kana yahtaju ila mithli. Sisi mabwana inabidi tumstake msamaha Mwenyezi Mungu, ijapokuwa hiyo istighfari yetu inakuwa feki, inahitaji istighfari. Yani ile istighfari ya kwanza feki, inatakiwa tufanye istighfari kwa sababu ya kumuongopea Mungu, astaghfirullah. Yani ile ya kwanza sio original. Kapita mwanamke unafanya astaghfirullah, huku unaona astaghfirullah, si ugeuke utazame kwingine, astaghfirullah bado unaendelea kutazama. Sasa hii istighfari ya kwanza inahitaji istighfari pia, hii umemuongopea Mungu. Sasa kwa sababu tu masahaba walishaisikia pepo ilivyo, na Bwana Mtume anasema wafuasi wangu wote watakwenda peponi isipokuwa yule atakayekataa. Walishtuka kwa kuzijua neema za peponi. Kweli aweza kutokea mtu akasema mimi sitaki pepo? Yupi huyo? Qalu, walimuuliza Bwana Mtume, wa man ya'ba ya Rasulallah, na ni yupi huyo atakuwa tayari kukataa kwenda peponi, ewe mjumbe wa Mungu? Mtume alitumia lugha fupi tu, man ata'ani dakhala aljanna, atakayekuwa tayari kunishika kizubao changu, kunifuata, kunitii peponi tunakokwenda. Wa man asani faqad aba, na atakayeni asi akakataa kunifuata, hakika huyo ndo anaenda wapi? Motoni. Kakataa pepo huyo. Liyukhrija biha nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili Bwana Mtume kaja na ujumbe huu kuwatoa watu katika viza mbalimbali, kuwaweka katika nuru moja tu, mwamvuli wake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pili, wa min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi wahda, watoke katika kuabudia viumbe, waache kuabudia viumbe, wasimame sawasawa katika kumwabudu Mola mmoja Allahu Subhanahu wa Ta'ala, aliyejigamba ndani ya Qur'ani, wa iyaya farhabun, na mimi tu ndiyo mwapaswa muniogope. Mwanadamu mwenzio ni haramu kumuogopa, unapata dhambi, nayo ni shirki. Mwanadamu unatakiwa umuheshimu. Mwanadamu mwenzio unafanyaje? Unamuheshimu. Wa kuogopwa ni nani? Mara nyingi nakuwa na visamiati fulani tata tata, lakini tunakimbizana na muda, muda hautoshi. Kuna kuogopa na kuheshimu, na mara nyingi husema vile vile kuna kitambi na kitumbo. Kuna kitambi sio kila kilichojaa kitambi, vingine vitumbo, maradhi vya ukoo, dala ana maskini anakuwaje na kitumbo? Maskini ukimwona na kitambi, maskini ukimwona nacho sio kitambi, ni kitumbo. Kiangalie cha kwako, alafu jijue mwenyewe unazo. Kama huna wewe, hicho chako sio kitambi, ni kitumbo. Kitambi anakuwa nacho tajiri mwenye fedha, maskini kitambi anakitolea wapi? Maalesh, kama unavyoona kuna wali, kuna wari, kuna wali, kuna wari. Wali wa kula, wari ni jamu ya mwari, yule anayekuwa ndani ni mwari kwa re. Lakini sisi wenyewe katika viswahili vyetu huwa tunaelewana. Nimekwenda nikamkuta yupo, tunaelewana. Na kwenda kuoga maji, nani anaoga juisi? Sema naenda kuoga tayari ishakuwa maji, naenda kukojoa mkojo, wenyewe tunaelewana.
Viswahili vyetu. Kwa hiyo kuna mwari ambaye wingi wake ni wari, alafu kuna wali unaoliwa. Ule hauitwi nakula wari, ule ni wali. Sasa kiumbe mwenzio watakiwa kumuheshimu. Tuheshimiane, tupendane, sio tuogopane. Mungu kafanya hasri wa iyaya, na kwa hakika mimi tu farhabuni, ndiyo muniogope mimi peke yangu. Kwa sababu waweza ukamuogopa mwanadamu ukashika bunduki atakupiga, Mungu akamtia shalal, mkono ukaparalyze, bunduki isitoke. Na nyinyi Waislamu mnafuatilia tukio la Bwana Mtume Muhammad katika vita vya Uhudi, alipopumzika kwenye kigogo cha mti, akaja bwana mmoja anajulikana kwa jina la Da'thur. Mtume upanga wake kwa usingizi ukamwanguka. Mtume yule bwana Da'thuri alipofika akauokota ule upanga, kisha akakita mguu vile kumshtua Mtume ashtuke. Mtume akashtuka kuangalia chuma kimesimama mbele, upanga wake umeshikwa na yule. Alisemaje yule bwana? Man yamnauka minni. Usisahau mada yetu, aminu birisalati almuhammadiya, ipokeeni kisawasawa, aminini kisawasawa kikweli ujumbe aliyokuleteeni Bwana Mtume Muhammad. Imani inaanza hapa kwa Bwana Mtume ambaye tunatakiwa tuiamini. Anaanza mwenyewe, man yamnauka minni ya Muhammad, nani wa kukuziwia nisikudhuru mimi ewe Muhammad? Mtume alipotazama akamuona, wala hakutabika, alimjibu short and clear, Allah. Wa kuziwia usifanye chochote hapa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana ghafla mkono wake ukapatwa na kuparalyze, ulipoza, upanga ukaanguka, hauna uwezo. Yani kile kitendo cha kumtaja Allah, kwa sababu jina la Allah limetoka ndani ya moyo. Sisi hata dua zetu zinatoka kwenye ulimi, ndio maana zinaenda kukaa foleni. Dua za Waislamu wengi zinakaa foleni kwa sababu zinatoka ulimini. Sasa yako inakaa foleni. Wale dua zao zimetoka moyoni, hazikae foleni, zinatoboa moja kwa moja mpaka ikulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unakutana na surati Rahman, yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Wamuombao Mwenyezi Mungu ni viumbe wote wa ardhini na uko mbinguni wote. Muda wote Mwenyezi Mungu yuko bize kushughulikia maombi ya viumbe wake. We dua yako itajibiwa baada ya hebu kae foleni. Kwa hiyo kama ulikwenda kwa ustadhi fulani, dua yake ya kukaa foleni unajibiwa baada ya miaka 4, unasema ile ustadhi hana lolote, kumbe ilikubaliwa ila ilikaa foleni baada ya miaka 4. Lakini wengine akiweka imetoka. Imetoka moyoni kwa Bwana Mtume Muhammad, lile jibu Allah, upanga umemwanguka. Bwana Mtume kachukua upanga anamuuliza Da'thur, zamu yako sasa. Vijana wanasema mtaani, alhayatu bitadaubi, maisha haya tunatesa kwa zamu. Yale maneno wanatuambia wazee, sijui aliyekuwa juu msubiri chini, mfate huko huko. Asiposhuka unataka msubiri chini, asiposhuka aliye juu mfate huko huko. Mtenda kugombania pa kukaa. Maalesh, Da'thuri anaulizwa na Bwana Mtume Muhammad, man yamnauka minni ya Da'thur, sasa haya zamu yangu, nani wa kukuziwia nisikudhuru mimi ewe Da'thur? Da'thuri hana wa kujibu, Allah hamuamini, hamkubali. Matokeo yake anamwambia we ni mtu mkarimu, ni mtu mwema, we achana nawe yaliyopita, nisamee na nini. Mtume anamwambia usijinyee hapa, nyanyuka, nenda zako, sikufanya chochote. Kenda kafikiria, akarudi akasilimu, kwa kuangalia ile rahma, upole, ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad. Somo ambalo linatufundisha Waislamu lile, sio kwamba kila jambo uwe na jadhba. Kuna mambo mengine kule kusamehe ndio maamuzi sahihi. Yako mambo mengine inahitaji nguvu, mengine hayahitaji nguvu.
Nawaambiaga watu mie, wewe ukiwa mlinzi wa uwanja wa Taifa kuziwia watu wasiingie bure, basi kwenye ndoa ule ubaunsa wako hutakiwi. Ukileta ubaunsa kwenye ndoa umeacha. Mwanamke ili ukae naye unatakiwa uwe laini. Asa ukikumbuka unatia vipepsi watu getini, yale unataka kuyaleta nyumbani, mke atakushinda. Mke hahitaji nguvu. Tusiende huko, sio mada yetu. Wa min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi wahda. Bwana Mtume kaja kuhakikisha anatuelekeza, anatufundisha, anatuongoza mpaka tunaacha tabia ya kuabudia viumbe, tunastiki katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja asiye na mshirika. Innal ladhina takhadhu min dunihi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baitan wa inna awhana albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Surati al-Ankabuti aya nambari 41. Nimemsikia Sheikh Abdallah akituswalisha hapa kaisoma aya hiyo. Wale ambao walioyakabidhi maisha yao kwa asiyekuwa Allah, wakaamini kwamba hivyo ndiyo miungu yao. Una mzimu wa kwenu, sijui Korela, sijui wa Mbungi, wa Subiani, si kila watu wana mizimu yao waliofanya watawala wa maisha yao, ima mashaitani, ima masanamu. Anaomba kwenye hivyo, Allah anawatoa akili. Waliyadhu billah, tuongoze Mwenyezi Mungu mimi na nyinyi na wana familia zetu, Allah atuongoze kwa ujumla. Anasema watu hao hawana tofauti na ankabut, yule mdudu buibui ambaye mwenyewe kajipanga kwa dhamira kubwa kabisa, najenga nyumba. Sasa kaitazame nyumba ya buibui, mwenyewe anaamini kajenga bonge la kasri. Mnamjua buibui? Anajenga ule uziuzi ule mwenyewe pale, anasema kamaliza nyumba yake, anataka kuhamia na mkewe na wanawe. Nyumba yenyewe ndiyo ile, itakhadhat baita. Anatamba kwa wenziwe, na nyumba mimi nimejenga. Na Mungu anasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, na hakika kama kuna nyumba dhalili kuliko zote ni ile nyumba ya yule kiumbe buibui. Sasa anayeabudu kisichokuwa Mungu hana tofauti na yule. Hivi wewe wadhani buibui ajenge kama juu pako wazi, ikesha mvua inyeshe, ananusurika kuroa yule? Ondoa mvua, jua lipige, ananusurika yule? Nyumba haijulikani floor iko wapi, nyumba haijulikani paa iko wapi, hana feni, hana mlango, lakini anasema nipo nyumbani kwangu na nimejenga. Hiyo ndiyo tafsiri na maana ya kuabudiwa visivyokuwa Allah. Na hii ndiyo kazi aliyokuja kuifanya Bwana Mtume Muhammad. Tuache kuabudia hivyo. Jundab ibn Junada, wengine wanamuita Jundubu ibn Junada, Abu Dharr al-Ghifari. Hapa nikumbushe kidogo, wengi wanamuita Ghaffar. Ghaffari ni jina la Mungu, lile ni kabila linaitwa ni Waghifari bikasri al-ghain, al-Ghifari, sio Ghaffari. Yule sio Ghaffari, ni Ghifari. Lile ni kabila, kama unavyosema mimi hapa Mdengereko, wewe Mshirazi, yule Mzaramu, na kuna kabila linaitwa Waghifari. Abu Dharr al-Ghifari, katika jumla ya vitu vilivyomsababisha autazame Uislamu, alikuwa na mungu wake sanamu, kamweka nyumbani kwake uwani. Kuna mti mkubwa, mungu sanamu kachongwa, kaegemezwa kwenye nini? Kwenye mti. Na zamani ilikuwa mtu anatembea, kuna mungu wako mwenyewe, kuna mungu wa familia nzima. Sasa mfukoni anakuwa naye hapa mungu wake, akitembea huko mambo ya kasa wasawa pesa, kama nyie wafanyakazi wa mjini, wafanya biashara, anamchomoa mungu mfukoni, bwana mambo hayajanyoka, mungu bwana fanya mpango hela ipatikane, anamrudisha kibindoni mungu. Nyumbani anakuwepo mungu wa ukoo mzima, baba, mama, huyo mkubwa kuliko yule. Sasa huyu alikuwa ni mungu wa ukoo.
Amefika mipango hajaenda, anakwenda uwani akaongee na Mungu wa familia. Anafika anaona vitu vinachuruzika, jasho, maji, kitu gani? Lakini ilikuwa ni kiangazi, jua kali, sio mvua. Anamwangalia yule Mungu, Mungu anaroa. Ina maana Mungu kafanya kazi kubwa ya kugawa riziki, leo ndo kachoka jasho hili, kaumba sana. Abu Dharri anasogea, anamkuta juu jamaa mmoja anaitwa Thalab, utakavyoita kwenu ita hivyo hivyo, bweha, mbweha, wengine wanaita mbweha, wengine wanaita bweha. Sasa ita unavyoita kwenu, tufundishane Kiswahili hapa. Anamkuta yule kakaa, mguu mmoja kapachika kwenye tawi, kitu kakisimamisha, analimwaga kojo. Maana yake Mungu anakojolewa. Akili ikarudi, alisema maneno haya, arabun yabulu thulabanu birasi laqad dhalla man balat alayhi thaalibu walau kana rabban lamana'ahu an nafsi la khaira fi man balat alayhi thaalibu. Arabun, istifhamu listibadi, watu wa balagha wanaita istibadia hiyo. Huyu kweli atakuwa Mungu huyu? Lakini siku zote alikuwa anaamini kuwa nani yule Mungu. Kwa tukio hili ndo anajiuliza, Arabu, huyu kweli atakuwa Mungu huyu? Yabulu thulabanu birasi, bweha wanamkojolea, atakuwa Mungu huyu? Laqad dhalla man balat alayhi thaalibu, hakika ni dhalili yule ambaye bweha wanaamua kumkojolea, hawezi kuwa Mungu. Akaongeza akasema, walau kana rabban lamanaahu an nafsi, huyu angekuwa Mungu kweli huyu angemkataza bweha asimkojolee. E bwana we, Mungu yuko hapa, unakojoaje hapa? Nenda huko, hapa kakaa Mungu. Walau kana rabban lamanaahu an nafsi, huyu angekuwa Mungu kweli huyu angemziwia bweha asimkojolee. La khaira fi man balat alayhi thaalibu, hakuna kheri, hakuna maana yoyote kwa yule ambaye mpaka bweha wanaamua kumkojolea. Maana yake siku nyingine atakuja mtu ataamua kumtolea makamasi, mwingine ataenda kumwaga pale haja kubwa, hawezi kuwa Mungu. Hii ilikuwa moja ya sababu ya kumtoa katika kuabudia masanamu sahaba huyu na kuwa mtu maarufu kabisa katika tarehe ya Kiislamu, Jundab ibn Junada Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa arda. Maisha yetu ndugu Waislamu, aminu birisalati almuhammadiyya. Allah Allah, tupokee sawasawa, tuamini ipasavyo ujumbe huu aliotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nilisema mwanzo, njaa hii inayotukabili hatujaamini sawasawa, fitna hizi hatujaamini sawasawa, twachezewa na wapinzani wetu hatujaamini sawasawa. Msingi wa mafanikio ni imani ya kweli. Msingi wa mafanikio ni nini? Imani ya kweli. Tulipokosa imani ya kweli, dunia nzima leo mafanikio yao wamemulika, wameona mafanikio yao ni kuwatumia Waislamu. Aminu birisalati almuhammadiya. Allah Allah, ndugu zangu, tuamini kisawasawa. Leo Tanzania hata wanasiasa ili wafanikiwe chambo ni Waislamu, mfanyabiashara chambo ni Muislamu, imamu leo yuko tayari kununuliwa akabadilisha khutba kwa sababu kapewa pesa na tajiri. Khutba zinabadilika ghafla. Katoka nyumbani anakwenda kuwaambia Waislamu jambo lingine, kasimama kwenye membari kwa sababu kamuona tajiri fulani, waziri fulani, inageuka ghafla khutba, anapambwa yule na mfano wake. Tunaendeshwa, imani madhubuti haipo. Uislamu wetu ni Uislamu wa vinywani, hatuna Uislamu wa ndani ya moyo. Mwajua kwamba zaka Imefaradhishwa kwa Waislamu kwa sababu ya maendeleo ya Waislamu na kuondoa umaskini katika Uislamu kwa Waislamu. Mnajua ndio imewekwa zaka, mnajua hilo? Niambieni ndugu zangu katika imani, tuchukulie mfano katika nchi yetu ya Tanzania, hatuna matajiri? Waislamu wana achieve katika uchumi? Imani sawasawa hakuna. Imani ya sawasawa hakuna. Tajiri aamini kwamba huu ni wajibu nimepewa na Mola wangu kupitia Mtume Muhammad. Ukimwambia toa zaka, ana chenji 1000 moja, simameni mstari, kila mmoja anampa 1000. Zaka gani hiyo? Matajiri wataendelea kubaki wale wale na maskini wataendelea kubaki wale wale. Lengo la zaka halitapatikana. Wanasheria wanasema alhukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama, au alhukmu yaduru ma hikmatihi wujudan wa adama. Lengo la zaka ni kuasisi maendeleo ya Waislamu. Lengo la zaka ni kunyanyua uchumi wa Waislamu. Wapi leo matajiri wanaotoa zaka? Anapewa mtu 5,000. Wewe na familia yako 5,000 utakula. Hivi umemsaidia kumtoa katika umaskini? Hujamsaidia. Kama mupo wafanyabiashara hapa, chukueni hii. Munadumaza umaskini katika nchi yetu. Dunia haikupaswa kupiga kelele dhidi ya Waislamu na Uislamu. Dunia ilipaswa kuwapigia makofi Waislamu na Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya maadili, Uislamu ni dini ya upendo, Uislamu ni dini isiyokuwa na ubaguzi, inajali watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Uislamu umefundisha kila mmoja ana haki zake. Aliyekuwa Muislamu ana haki zake na yule sio Muislamu ana haki zake. Tungeamini kisawasawa, njaa ilikwisha. Huko unakwenda mbali shekhe. Ukipewa 50,000 hii kampe Shekhe Ali Basalehe, inafika 30. Ina maana mimi bwege napewa hela hizi zote nafikisha zote. Huu si ubwege huu, unajipunguzia kabisa. Ndio Waislamu wa leo, ndio Watanzania wa leo. Wapi maendeleo yatapatikana Waislamu? Hatuna woga na haki za watu. Kuswali tunakoswali, naamini ikifika siku ya Kiyama tunakwenda motoni, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atusamehe na aturekebishe. Maana yake watu watasimama msururu. Wewe mwezi wa Ramadhani kuna tajiri alikupa pesa, wape watu, ulijisevia, uliwapa watu wawili. Watu ndivyo wanavyofanya hivi, anapewa pesa, wape watu milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 10, anatoa 5,000 5, 10,000 10, 20, aliyejitahidi atatoa 50, alafu anatulia shagawa. Mwezi wa Ramadhani anafuturu haramu kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi unakwisha, wala hana woga. Unategemea nini? Siku ya Kiyama watu wanakuja kukinga saumu zetu, hela zetu ulikula wewe, swala zetu. Haya unadhani yanasababishwa na nini? Imani sio madhubuti. Imani ikiwepo kisawasawa, ukipewa kitu kampe mtu fulani, unakifikisha kama kilivyo. Na muda mwingine ndugu yangu katika imani, Allah anakupima, anakusukumia tajiri, watu wote hajawaona, anamleta katika mikono yako tajiri, anakupa pesa wewe, wape watu. Hili ni pimo la Mwenyezi Mungu. Imamu, muadhini, jirani, mfanyakazi wa tajiri, Mwenyezi Mungu anakupima. Ukipewa pesa zitafika. Pengine Mungu alikuwa anataka kukupa utajiri, fikisha hizo haki za watu kama zilivyo. Ipo siku Mungu atakupa ya kwako. Na wakati mwingine matajiri hawa anakupa pesa gawia watu, alafu wewe akupi ya kwako. Mtihani mwingine huo. Ina maana hizi nimepewa milioni 10 zote ni wape watu, mimi yangu hamna. Au si ubwege huo? Basi unajisevia 7 3 unagawa. Imani, aminu birisalati almuhammadiyya. Tunahitaji tuone Waislamu wamenyanyuka kiuchumi. Imani ya sawa sawa ndiyo chanzo cha mapenzi. Hatuwezi tukafitiniana. Usishangae ukaona msikiti mmoja muadhini na mbeba kisanduku cha sadaka waelewani.
Msikiti huo muadhini anamuona mbeba kisanduku nuksi, na mbeba kisanduku anamuona muadhini nuksi, kwa sababu kuna wakati mwingine anahesabu anatamani 5,000 aibane kwa dole gumba, alafu hizi azitie kwenye kisanduku, hii anatafuta kama anajikuna, kumbe ndo anajisevia. Hii nataka niwaambie, iliwahi kutokea hapa Dar es Salaam, mmoja katika misikiti, kwa macho yangu nimeona. Imekusanywa, imehesabiwa, kuna mtu kaja kueleza matatizo, kachangiwa jamaa kaminya 10,000 chini. Wamemaliza kila kitu, yule bwana anatoka anaenda kule, mwenyekiti anamshika goti jamaa, kidole nyanyua hicho. Vipi? Nyanyua kidole hicho. Nimeona kwa macho yangu moja katika misikiti hapa Dar es Salaam, nisiseme Dar es Salaam, hapa mjini, maana mimi natoka shamba, nimeona hilo. Yaani unajiuliza, hatama ya sadat almu'minin, mpaka lini hali hii? Allah aturekebishe sote kwa ujumla. Imani ya kweli. Leo uko mnakoishi kuna madrasa, mfano walimu wa madrasa wana hali ngumu ya maisha na watu pesa wanazo, imani hakuna ya sawasawa. Tukiulizana nani aliwahi kubeba mchele kilo 50 kilo 40 akampelekea mwalimu na tufundishia watoto wetu ikusaidie, nani alifanya hivyo? Tena nataka ili uonekane wewe imamu wa kweli, wewe mwalimu wa kweli, uwe unavaa kanzu mbovu mbovu. Yaani imamu ukivaa kanzu nzuri, basi umefungua mlango watu wa kujadili. Imamu kuswalisha, angalia ile kanzu ile, kama sio laki, laki na nusu, alafu angalia kofia yake, angalia imamu Sendrosi, hela hizi ile michango itakuwa. Yaani imamu mwalimu au yuko rafu rafu. Tena nyumba anayoishi imamu inatakiwa iwe kwamba ile kusema odi heshima tu, lakini ukifika unamuona yule kalala. Kuna watu ukifika tunamuona yule pale kalala, mlango kiroba, kiroba kimeoza, maskini. Basi vile wanasema ndio ucha Mungu ule. Kumbe imamu ndio amekaa katika kiti cha Bwana Mtume Muhammad. Watu wanatakiwa wamuige imamu mpaka katika fiqhi. Walimu hawa wanajua kwamba ni katika sunna siku ya Ijumaa imamu apendeze kuwazidi maamuma. Hayo imamu anayewazidi maamuma yuko wapi? Akikusanya nguo zake zote alizokuwa nazo akiuza, apati kanzu yako hiyo moja. Auze zake zote, hiyo yako apati. Huyo ndio imamu, huyo ndio mwalimu wa madrasa. Aminu birisalati almuhammadiya. Huko tutafika tukitengeneza nini? Imani ya kuanzia ndani ya moyo. Imani inayoanzia ndani ya moyo, kuanzia ninayesema hapa mpaka walio nyuma ya msikiti, mpaka walio juu, mpaka walio nje. Hakuna asiye na makorokoro, hakuna asiye na makosa. Tiba kujisema, kujilaumu na kujirekebisha, kurudi hapa. Aminu birisalati almuhammadiya. Aminini mabwana, kuna siri kubwa sana. Waislamu hatuwezi kuendelea kama imani yetu haijakaa sawa sawa. Hatuwezi kuendelea kama hatujapendana kisawasawa. Even kuheshimika popote utakapokuwa, tutaheshimika tukiwa na imani madhubuti na tukiwa na mapenzi, twapendana. Shida ya mtu mmoja ndiyo shida ya Waislamu wote. Msikilize Bwana Mtume Muhammad, innama mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi kulliha bisahri wal humma, wa fi riwaya bil humma was sahri. Hakika si vingine, Mtume anawaambia masahaba, hakika si vingine, mfano sahihi ukitaka kufananisha maisha ya Waislamu vipi yawe, tafuta mfano sahihi. Mtume akaona si hatuwezi kupata mfano sahihi, akautoa mwenyewe, akasema mfano wake ni sawa na kiwiliwili cha mtu mmoja. Mwili wa mtu mmoja upoje? Akasema Idha shtaka minhu udhun, kikilalama katika mwili mmoja, kiungo kimoja, mkono umefanya jipu, basi unaoumwa ni mkono ndio unajipu. Basi kwa kitendo cha bwana mkono kupatwa na jipu, tadaa lahu sairul jasadi, wanapeana taarifa na kusambaziana mwili mzima. Mguu utauma, paja litafanya toki, homa itakuja, mafua yatatoka nini. Wanaungana na ndugu yao bwana mkono anaumwa. Mwili upo hivyo, na ndivyo walivyotakiwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Waislamu waishi hivi. Unaguswa kwa matatizo ya Muislamu mwenzio? Kama unaona huguswi kwa matatizo na dhiki za Muislamu mwenzako, bado hujajenga imani. Aminu birisalati almuhammadiya, ongeza kasi imani ya kweli. Wa amalun biljawarihi yazidu bitaa wa yankusu le bilmaasiya. Imani huwa inapanda kama vile askari anavyopanda vyeo. Imani huwa inapanda kwa matendo mazuri, na imani huwa inaporomoka na kushuka kwa kufanya matendo maovu. Tujenge imani ya sawa sawa. Muislamu leo adhurike kwa sababu ya Muislamu? Ateseke kwa sababu ya Muislamu? Viroba kwa viroba vya mchele mnapeleka kwenye mizimu. Mwenyezi Mungu alivieleza hivi tunavyoviabudu katika surati Al-Furqani aya namba 3, alivieleza hivi tunavyoviabudu. Alisema la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a wala mautan wala hayatan wala nushura. Hivi ambavyo nyinyi mwang'ang'ania kwenda kufanya madogori kwenu Uzaramoni, kwenda kucheza lengwe na mbungi kwenu Rufiji, na wengine na wengine na wengine, kila watu na mizimu ya kwao. Allah anasema hivyo mnavyoviabudu mwatakiwa kujua, la yakhluquna shay'an, havina uwezo wa kuumba na kutengeneza chochote. Wa hum yukhlaquna, ili hali vyenyewe ndiyo vyenye kuumbwa. Wala yamlikuna lianfusihim darran wala naf'a, tena havina uwezo hata wa kujitetea wenyewe, si katika matatizo wala si katika mazuri. Wala mautan wala hayatan wala nushura. Na nyinyi mmekuwa mashahidi, tumetoka kuzungumzia kisa hapa. Mungu kakojolewa, Mungu wa kuchonga, Mungu feki kakojolewa na bweha. Alimwambia yule bweha, hapa kuna Mungu, lakini tunaabudu hivyo. Mzee wa Takhmis Tayyibul Asma alisema fakullu ilahin ghayruhu fahuwa batilun wa in qala ba'du an-nasi dhaka wa sammahu fakullu ilahin ghayruhu fahuwa batil. Musihangaike, rudini kwa Allah, ndiyo kwenye ushindi wenu, ndiyo kwenye manufaa yenu. Kwa lugha za vijana wa leo, ndiko mtakakotoboa Waislamu. Turudi katika mikono salama, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu ilahin ghairuhu fahuwa batil. Mungu yoyote anaitwa huyo ni Mungu, kama sio Allah huyo Mungu feki. Asiyekuwa Allah huyo feki. Fakullu ilahin ghairuhu fahuwa batil wa in qala ba'du nnasi dhaka wasammahu, hata kama watadai baadhi ya watu eti huyu naye ni Mungu na wakathubutu kumuita kuwa ni Mungu, lakini kama sio Allah huyo ni nani? Feki. Allah sema wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa hu, nyinyi Mungu wenu msiadaika, Mungu wenu ni mmoja. Ndugu zangu katika imani, sharti tutafute tumekwama wapi. Sharti tutafute tumekwama wapi Waislamu. Leo Qur'ani imetoa alam, imetoa tangazo dunia nzima Qur'ani kwamba Waislamu musiishi kinyonge, Waislamu musidhalilike, nyinyi ndio watu wa daraja la juu, VVIP.
Qur'ani imetangaza hilo. Haya, huyo aliyekuwa daraja ya juu hapa ni nani? Ndio yale yanayosema wayuqdha al-amru ala ghaibati taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Mambo yanapangwa na kumaliza, wenyeji wa mji hawapo. Banu Taimi hao kule alikokwenda Imamu Ali, ambao walikuwa wanakaa na Waambari, nchi yao wageni wameishika, wanapanga majambo, wenyeji wenye nchi yao hawapo tena. Hata wakithubutu kuwepo hawatakiwi ushauri. Hata wenyewe nawaambiaga jamaa zangu, mie mdengereko mabwana, jamaa zangu tunajinasibu sana, mimi na jamaa zangu Wazaramu, kwamba Dar es Salaam ndiyo yetu. Aya, sie tuna nini? Kama mpo hapa wandengereko wenzangu, na sie hii Dar es Salaam tuwatangaza yetu yetu, tuna nini? Nyumba zote za Waarabu na Wapemba na Wakinga wanaturudisha kidogo kidogo Rufiji. Tushamia Mkuranga sasa hivi, wandengereko wanarudi huko nyumbani Rufiji kidogo kidogo, na wengine washakuwa njia ya Msanga wanaondoka kidogo kidogo. Hapa Dar es Salaam kwetu una nini? Anakuja Mkinga anauza mayai trei moja mpaka anafika matatu, mpaka anafika 10, mpaka anafungua genge, mpaka anafungua duka. Wewe umekaa unakuna ndevu. Hapa kwetu, kwenu wapi? Una nini? Utasema tu mkutano ule mkubwa ulifanyika, mimi nilikuwepo na Fatiha nimetoa mwenyewe. Wewe mzee wewe umetoa Fatiha kwenye kikao, alafu ndio nini? Wewe umetia Fatiha alafu watu wanapanga mipango, alafu wewe utakiwa ushauri, wanamaliza wao. Waislamu mnanielewa? Tujitafute, tumekwama wapi? Imani hakuna. Mara nyingi watu na wakiwaambia wanakuwa wanielewi, wasema si yule si kama kibaraka wa serikali. Wewe una sababu gani ya kumtukana kiongozi wa serikali? Kwanza maliza la kwako. Tuna jukumu zito la kujenga familia zetu katika imani. Tuna jukumu zito la kufundisha imani katika mitaa yetu. Tusimame sawa sawa katika imani, alafu tuone kuna mtu wa kutuchezea. Kama tutakaa sawa sawa, wala hakuna sababu ya kumwambia kiongozi fulani laanatullah. Shekhe, unamlaani, jukumu hilo kakufundisha nani? Tufanye maisha ya kulaaniana, kafundisha mtume gani? Unahangaika na kumtukana kiongozi wa serikali, kumlaani kiongozi wa serikali, wewe mwenyewe fitna, wewe uko na kufanya kazi mwizi. La tushir akhaka biisbi'in fa inna thalathata ilaika, usimuoneshe ndugu yako kidole kimoja, we mbaya, vitatu vinarudi kwako, we mbaya zaidi. Tujenge imani ndugu zangu. Tunajidai Mwenyezi Mungu alipoifanya Qur'ani kuwa ndiyo katiba ya maisha ya Waislamu, Mwenyezi Mungu alipoifanya Qur'ani ndiyo dira ya maisha ya Waislamu, hatuna sababu ya kupagawa. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Tena Mungu akusema hadha, akasema dhalika. Istumilat isharatul bu'di liuluwi manzilati alkitabi, imetumika ishara ya mbali hicho, wakati kitabu tunacho mkononi, kuonyesha kitabu chenu cha daraja ya juu kana kwamba kiko mbali. Manzilatan, kitabu chenu hicho Waislamu hakina shaka ya aina yoyote, kila kilichokuwemo ndani ya Qur'ani ndicho. Wewe kama unataka uwe mume bora, nenda ndani ya Qur'ani, Qur'ani itakufundisha. Wewe kama unataka uwe kiongozi bora, ingia ndani ya Qur'ani, itakuelekeza. Wewe kama unataka uwe mzazi bora, nenda katika Qur'ani, itakuelekeza. Wewe ukitaka, kila mmoja kwa nafasi yake, akiingia katika bustani inayoitwa Qur'ani, Qur'ani itampika, itamtengeneza, ataishi na kila sampuli ya kabila, ataishi na kila sampuli ya watu wa dini mbalimbali. Ukikaa na asiyekuwa Muislamu utaishi naye vizuri, ukikaa na huyu utaishi naye vizuri. Ukiona vurugu, mtu hataki kukaa na asiyekuwa Muislamu, hajaielewa Qur'ani. Kwani Bwana Mtume Muhammad akuishi na wasiokuwa Waislamu? Aliishi nao vipi? Wewe mpaka unashindwa, unakuwa na roho ngumu, mpaka Qur'ani kuonesha hawa twatakiwa kukaa nao, mpaka Qur'ani ikatoa ruhusa ya kula vyakula vyao na sisi tuwape.
Surati Maida hiyo, sio? Vyakula vyenu ni ruhusa wao kula na vyakula vyao ni ruhusa ninyi kula. Qur'ani imekuja imeeleza haya. Sisi tunaona kwamba wakati wote ni ubabe ubabe tu, ubabe ubabe, hatuwezi kufika. Aminu birisalati almuhammadiya. Ili tutoboe, ndugu zangu, ya jamaa, turudi katika Qur'ani tuikumbatie, tukubali Qur'ani iwe ndiyo imamu, kiongozi, dira ya maisha yetu. Wale walimjadili Mtume, wakamjadili na Mungu mwenyewe, wakaijadili Qur'ani. Wale kule, yani kila kitu ilikuwa tabu. Walipoambiwa wakumwabudu ni Mola mmoja waliumia. Walisemaje? Ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yani huyu Muhammad anataka kufanya dunia nzima Mungu wa kuabudiwa awe mmoja tu. Hakika hili ni jambo la maajabu kabisa. Maana yake wewe utakuwa unataka chumvi, mimi nataka pesa, yule anataka mgonjwa wake apone, yule anaumwa yeye mwenyewe. Sasa Mungu akiwa mmoja, huyo Mungu si atashindwa kujibu? Yani hizo akili zao za kikafiri. Wanasema hivi, huyu Muhammad kweli anafikiria dunia nzima Mungu wa kumwabudu awe mmoja? Ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hawataki Allah awe mmoja, miungu iwe mingi mingi. Wewe unamuomba Mungu yule, mwingine Mungu yule, mwingine Mungu yule. Lakini ilipofika kuizungumza Qur'ani sasa, habari ya Mungu tuache, wakaanza kuija, hawezi kuwa maneno ya Mungu. Qur'ani ikasajili maneno yao katika surati Furqan aya namba 5 pale. Shuka kwenye namba 5 surati Furqan. Waqalu wasatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Walikataa Qur'ani ambayo ndio risala Muhammadia. Aya hayawezi kuwa maneno ya Allah. Waqalu asatiru alawwalina, na walisema hii Qur'ani ni ndemanga, ni hadithi za alfa olela olela, ni hadithi za sungura na fisi. Iktatabaha. Huyu Muhammad katuma watu kwenda kuandika huko, wazee wa zamani kulikuwa nini? Kwa hiyo wanaandikishwa andikishwa, fahiya tumla alaihi bukuratan wa asila. Maneno haya yanakwenda kukaguliwa na kukabidhiwa kwa Muhammad asubuhi na jioni. Waliotoka jana wanarudi leo asubuhi, waliotoka asubuhi wanakuja jioni, yanakaa haya, fanya Qur'an. Walidai hivyo, lakini Allah anasema inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Lakini Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuwa Muhammad anasema maneno kwa matashi ya nafsi yake. Kila anachokisema ni wahi aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepata mtume bora, ndugu Waislamu, mtume wa kujifaharisha naye, mtume wa kutanua Kariakoo, mtume wangu mimi. Wapi unamgusa bwana Mtume Muhammad? Humuoni. Kwa nini hatushiki mafundisho yake? Kazungumza uchumi, kayazungumza maisha ya ndoa, katufundisha maisha ya ujirani, katufundisha maisha ya Muislamu na Muislamu pasina kujali taifa lake, pasina kujali kabila lake, pasina kujali rangi yake. Na katika jumla ya hayo amefundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi na pia akafundisha kwa matendo. Na moja katika mafundisho yake, na tazama ibada ya hija. Tunazunguka Kaaba bila ya kujali we Mtanzania, we Mdengereko wa Rufiji, we Mzaramu, we Matumbi, we Mgogo, we nani, we Mwarabu, we Mzungu, we nani, sote twazunguka pamoja Kaaba ya Allah. Sisi sote Waislamu ni ndugu moja, na Qur'ani ikathibitisha hilo, innamal mu'minuna ikhwa. Hakika si vingine, Waislamu wote wanatakiwa waishi ndugu. Si kama haitoshi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha utu katika kuswali. Safu hiyo hiyo unamuona Mtanzania, unamuona Muhindi, unamuona Mpakistani, unamuona Mwarabu, Unamuona mtu wa Rufiji, unamuona mtu wa Tabora, unamuona mtu wa Bukoba. Katika safu moja tunasimama tunamuabudu Mola mmoja. Haya yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa ajili ya kuipamba imani yetu ili tuelekee njia iliyokuwa ya sawa. Tulipoamua kuiacha Qur'ani tukateua maisha yetu wenyewe, ndio haya yanayotutokea. Kofia, kanzu, ndevu, sharubu zinawafanya mtu na mtu asisalimiane. Tumefika hapo. Aminu birisalati almuhammadiyya. Waqalu asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Aya 5 surati Furqan. Eti wamedai hii Qur'ani ni maneno ya watu wa kale, ni simulizi za watu wa kale. Yeye Muhammad katuma watu waende wakakopi huko wakaandika andike, na hatimaye analetewa na anakagua asubuhi na jioni. Walidai hivyo, na wewe una fikra kama hiyo? Mtume ambaye mtazame katika lugha ya utani, mmoja anamuangalia Bilali, ya subhana, anamwambia lugha ya utani, lakini utani wenyewe Mtume alipoumulika aliona ni utani wa kumdhalilisha. Alikusudia kumtania wala si kwa ugomvi. Yabna sauda, anamwita Bilal ibn Rabah, ewe mtoto wa mwanamke mweusi, ewe mtoto wa mwanamke wa Kiafrika. Ubaguzi huu ambao leo wanajitokeza watu kulipuka, wanasema kuna udini, kuna ukanda, kuna ukabila. Hayo alishayasema Bwana Mtume Muhammad alipoambiwa Bilal ibn Rabah, yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamama wa Kiafrika. Mtume sura yake ilibadilika. Alimwambiaje? Innaka mruun fika jahilia. Yule aliyemwambia mwenziwe hivi, Mtume alimwambia we una mambo ya kishamba, yani unatamba kwa rangi, una mambo ya kishamba. Yani ingekuwa ndiyo mimi nakwambia wewe, ningekwambia una mambo ya kibwege. Innaka mruun fi. Mtume hakuupenda ubaguzi. Kiumbe wa kwanza kukataa ubaguzi ni Bwana Mtume Muhammad. Na laiti Bwana Mtume angekuwa wa ubaguzi, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan. Adhana ni ibada kubwa sana, kwa sababu unawaita watu kuja kuabudu. Lakini Bwana Mtume alimkabidhi ibada hii ya adhana Muafrika Bilal ibn Rabah, kuonesha Bwana Mtume Muhammad sio mbaguzi. Unataka nini kama si kumfuata Bwana Mtume Muhammad? Laiti Bwana Mtume angekuwa mbaguzi asingeoa kwetu Afrika. Amemuoa Mariatul Qibtiya. Ungekuwa we Mzaramu ungesema Al-Qibtiya, mtu wa Kibiti. Qibtiya. Mariatul Qibtiya, mwanamke wa Kiafrika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa. Waarabu hamna. Nikwambie taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Shekhe, katika wanawake wanaotajwa wazuri hatari, watu wa Madina. Wanawake wa Madina shekhe, si mchezo. Kila idara ukikagua nywele zake hatari, jicho lake hatari, pua yake sio hatari kwa maana ya kutisha, kwa kuvutia. Laiti wangekuwa ndio kama wanawake tuliokuwa nao Kariakoo ndio wa Madina, alafu hawavai hijabu, watu wote kila wakati wangekuwa wanasoma adhana. Lile domo linakuwa wazi muda wote. Anajiuliza mtu au nani? Kumbe chuma kutoka Madina kinakatiza mtaani. Lakini Bwana Mtume Muhammad akitufundisha wafuasi wake Uislamu si dini ya ubaguzi, anamuoa na Muafrika, watu wa Madina wapo. Wewe unayekurupuka unasema Uislamu ni dini ya ubaguzi, umepata wapi? Tena kwa mtume gani? Aminu birisalati almuhammadiyya. Jamani, shikeni Aminini kisawasawa ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad, hamutataabika kuishi. Tutatoboa Waislamu tukishika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, tukiyashika maisha ya Mtume Muhammad. Tumefeli tulipoamua Mtume kumweka pembeni, tujiteulie kiongozi tunayemuona sisi anafaa, tujiteulie maisha yetu tunaona sisi yanatufaa. Msihadaike. Hao wanaopiga tantalila hawaujui Uislamu, au wanasema hasada min afwahihim. Alislamu dinu urfin wa irhabin. Wapo watu wanatangaza huko, alislamu dinu urfin wa irhabin, Uislamu ni dini ya mabavu na ugaidi. Hasha wa kalla. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wa injanahu fi silmi fajnah lahu, kila anayetaka amani, wakionesha sura ya amani, wewe wape amani zaidi. Tafsiri yake duniani watengeneza amani namba moja ni nani? Waislamu. Tushikeni kitabu chetu na mafundisho ya dini yetu Waislamu. Kila kitu ni sisi. Ukimwona Muislamu anaharibu haribu amani mahala popote anapoishi, hajausoma Uislamu. Na wala usimtukane, mwite, mpe nasaha, kwa sababu Bwana Mtume anatuambia adinu an-nasiha. Yani dini yetu sisi tamu, ladha. Kwanza suala la kusamehe madhambi kachukua mwenyewe Mungu. Maswala ya kutoka unakuja kwa imamu, nimefanya dhambi nisamee. Shehe anasema ni umesameheka. Lete mafenesi 7 kwenye Uislamu hamna. Shekhe atakuelekeza rudi kwa nani? Kwa Allah Mola wako, kamlilie. Ndio dini yetu sisi. Mabwana, muda hautoshi. Kubwa na kuombeni tushikane, tukishike kitabu cha Qur'ani, tumuweke mbele ya maisha yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akiwa Bwana Mtume kaishika Qur'ani na sisi tuko nyuma yetu, twamfata Mtume na Mtume akikanyaga nyayo mule inamopita Qur'ani. Hatuwezi kugombana, hatuwezi kupata tabu, hatuwezi kupata dhiki. Qur'ani itatuelekeza wapi twende, vipi tukae, vipi tuishi. Na ndiyo maana unaona ikifika Idi Uislamu umefundisha kuna zakatul fitri, kuna sijui hiki. Uislamu hakuna mahala hutauona, lakini muda hautoshi. Kila mmoja basi kwenye jioni hii ya leo awe mjumbe kwa mwingine, kwenda kumwambia jirani yake, rafiki yake, ndugu yake, mwanawe, mpwawe, mjukuu wake kwamba wewe unahitajika mchango wako kwenye jamii ya Uislamu. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Kila mtu mmoja katika jamii ya Kiislamu ana mchango wake kuhakikisha Uislamu na Waislamu wanapiga hatua. Tatizo letu hakuna hata mmoja anayecheza kwenye nafasi yake. Matajiri, popote mnapotusikia, hatusemi msiwepo katika dunia, ili nisije nikalisahau, nitaumwa bure, niseme kabisa. Matajiri kwenye dunia yenu kuweni haya, kuweni. Mimi siwezi kukwambia muache kwenye dunia yenu, gharamieni mipira huko na nini na nini na nini na nini, lakini ninakwambieni Waislamu matajiri, Allahumma fashhad anni qad ballaghtu. Nguvu yenu kubwa matajiri tunaitazama kwenye Uislamu. Nguvu yenu kubwa tunaitazama kwenye Uislamu. Nguvu yenu kubwa matajiri tunatazama walimu wa dini, vijana wetu wanasomesha dini, wanataabika, wanateseka. Tunaomba kwa haki la, waangalieni hawa, utumikieni Uislamu, pelekeni watu vijijini huko wakasomeshe dini kwa pesa zenu. Matajiri pesa mnazo. Kuna mahala unakwenda unasikia inasomwa Qur'ani, unauliza hii Qur'ani au nyimbo za daku? Unatafuta hapo kuna aini, kuna kafu, hamna hata moja. Matajiri mupo, hebu toa mchango wako kupeleka walimu vijijini huko, na Mwenyezi Mungu atawalipa na atawakunjulia maisha yenu. Baada ya kuyasema haya, kwa kawaida kuna kuaga na maswali matatu. Basi nisitishe hapa maneno yangu ili tupokee yale maswali. Usisahau mada yetu, aminu birisalatil Muhammadiyya.
Mtoro TV,